Mumeteka kila kitu, kamati zote muhimu mko nazo nyinyi, wabunge ni wenu. Kivyako unahisi kwamba kama anavyosema rais na naibu wake wanataka upinzani ambao wataweka on toes, lakini sasa upinzani hawako, mmewanunua.
Naam, nafikiria kwamba kidogo nitakurekebisha kwamba upinzani haujanunuliwa. Lakini kunao ambao walichaguliwa wakiwa upande wa Azimio, lakini wakaona kwamba upande ule ni upande wa kuzama, na kwa hivyo wakaona ni afadhali wajiunge na upande ambao waliona kwamba ni upande unaoendelea kunawiri, na kwa hivyo upinzani haujanunuliwa. Na kama alivyosema ndugu yangu ni kwamba sauti zao wakiwa ndio wachache bado zitaendelea kusikika, manake they will have their say. They may not have their way, lakini they'll have their say, kwamba wao watakuwa wakikosoa serikali, na rais mwenyewe amesema kwamba yeye yurathi kukubali kwamba akosolewe. Na kinachonifurahisha na rais ni kwamba amesema yeye hataingia katika handshake, na upinzani nao pia wamesema hawataingia katika handshake. Na kwa hivyo unajua, ikiwa hakuna kitu unachoficha, wewe uko sawa. Na kwa hivyo nataka kuamini kwamba unajua, Rais Ruto ni kiongozi anayejiamini, na ndio sababu amesema, kwa sababu yeye anajua mipango aliyo nayo kwa Wakenya ni mipango mizuri, ndio sababu amesema basi wale walio wachache ni sawa, waje watukosoe, manake hakuna kitu ambacho amepanga kuficha. Na kwa hivyo nadhani kwamba mambo yanaenda vizuri, kwamba ni muhimu pia tuwe na upinzani ama walio wachache, ili kwamba wakiona excesses za serikali, if at all, kama kutakuwa nazo, basi wanasema, ili kwamba wananchi wapate huduma zinazofaa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba ukiona mtu anayesema kwamba mimi mkitaka kuongeza moto jehanamu ongezeni, ana hakika kwamba yeye hatafika jehanamu. Na kwa hivyo ukiona rais atasema kwamba nyinyi upinzani nendeni mkanikosoe, anajua kwamba yeye hajapanga kuficha chochote ama hajapanga kutohudumia Wakenya. Na kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya kama mwana Kenya Kwanza kwamba tulivyompima na tukamuona rais wetu William Ruto ni kwamba ni mtu aliye na moyo wa kuhudumia Wakenya, ni mtu, ni kiongozi ambaye ana Wakenya katika moyo wake. Na kwa hivyo hata kama ndugu yangu anasema kwamba judiciary ama wanasheria kwamba si jambo la maana sana kwa watu walio na njaa, lakini mambo yamepangwa vizuri, na tunajua kwamba rais na serikali yake amesema kwamba yeye anataka kufadhili uzalishaji wa chakula, sio chakula kwa sasa, kwa sababu kuna kitu tunaita long term na short term. Ni kwamba tukitoa ufadhili ama ile compensation tutoe kwa consumption, ameona kwamba jambo lile halitaweza it's not sustainable, na kwa hivyo akaona ni vizuri aweze kutoa ufadhili katika uzalishaji maarufu kama production. Na kwa hivyo mambo haya suluhu ikipatikana itakuwa ni ya kudumu. Na kwa hivyo na tunajua kama nilivyotangulia kusema kwamba bei za mafuta ya chakula ama ya kupikia zimeenda chini, na huo ni ukweli ambao unaweza kuthibitishwa kutoka kule sokoni. Na mambo yanaendelea yakiwa mazuri, na nafikiria tuki miezi mingine miwili mitatu, nafikiria shida zote tulizo nazo zitakuwa zimetatuliwa.